Yoyote akipotea binti yoyote wa shule, mtendaji tunaanza na wewe. Hili lazima tukubaliane. Fanyeni vikao na wazazi, waelimisheni umuhimu wa elimu. Mtoto wa kike sio mtu yoyote anaweza kujibebea, anajiolea tu, sio sawa. Na nyinyi mabinti mkifanyiwa ukatili, toeni taarifa
Mkuu wa mkoa wa Arusha Kenani Kihongosi amevitaka vyombo vya dola mkoani Arusha kuwachukulia hatua kali watu wote wakiwemo wazazi na viongozi wa kata na vijiji watakaobainika kuhusika na kuwaachisha shule watoto wa kike na kuwaozesha kwa wanaume kinyume cha sheria, na kwamba hatua hiyo imekuwa ikikwamisha ustawi wa ndoto za mabinti hao. Akiwa katika ziara ya kutembelea miradi ya maendeleo ya wilaya ya Arumeru, Kenani Kihongosi anafika katika sekondari ya Inoti kukagua mradi wa bwalo la chakula na kukemea mila na tamaduni zinazowanyima haki na uhuru mtoto wa kike kupata elimu kutokana na kuwepo kwa baadhi ya watu kudhubutu kuwasimamisha shule wasichana ili wakaolewe. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
zetu. Someni tena, someni kwa bidii. Mambo mengine yote wale wa A-level mtayakuta huku tuliko. Sasa someni, najua mmenielewa na masikio yamesikia. Leo atakufuata mtu atakwambia anakupenda, mwambie apende wazazi wake na kuwaombea. Ni jibu zuri sana. Usije ukajichanganya ukaharibikiwa. Nakupenda sana silali, mwambie bana, mpende baba yako, mama yako na Mungu akusaidie. Huo ni uungwana mkubwa. Na niombe hapa kwa jamii, kwa maana ya wananchi, tuwasaidie watoto wasome. Juzi nilienda kituo cha Muriet. Jumamosi kwanza nilikuwa na mazoezi asubuhi, jogging fulani hivi na wananchi wengi sana kama 1000. Wakati tumemaliza yale mazoezi, kuna binti akaja mdogo mdogo tu. Nilikuwa na DPS huyu nafikiri na watu wengine wa ofisini hapa. Akanifuata akanishika mkono hivi. Akasema naomba picha. Nikamwambia picha mbona jambo dogo, tupige picha. Na mimi nikamshika hivi begani. Akaanza kulia. Sasa ikabidi nishangae, huyu analia picha, analia amemuona RC, analia ana tatizo. Kwa hiyo analia kabisa, namuuliza unalia nini? Mimi naomba picha tu. Haya, tukapiga. Tumepiga bado kaning'ang'ania nini? Mkono. Nikamwambia DPS mchukue huyu binti nenda naye ofisini. Inawezekana huyu ana jambo ambalo linamsumbua sisi hatujui. Kwa huyu akaenda naye ofisini na mimi nikaenda, tukakaa tunamhoji. Akanambia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi sina baba nina mama, ninasoma chuo fulani, sijui kinaitwaje kile chuo. Nini?
Eureka.
Eureka sijui. Nimelipa 800,000 nadaiwa 700,000, naomba msaada wako nisaidie niende shule. Nikamwambia ndo hichi kinakuliza? Akasema ndo hilo. Sasa mimi nikawa nina haraka na watu wengi, nikamwambia basi chukua namba yangu, kampe mkuu wa shule, mkuu wa shule mwambie anipigie tutazungumza. Kwa mkuu wa shule akanipigia, nikamwambia mpokee huyo mtoto, gharama yake mimi nitamlipia. Haya, nikasafiri Dodoma. Siku ile ile jioni nikaenda Dodoma. Nikiwa Dodoma nikapigiwa simu na mkuu wa shule kwamba kiongozi, yule binti uliyenikabidhi kuna jamaa wamekuja hapa wamembeba kwa nguvu wa Masai, wamesema wanamuoa. Sasa mimi nikaanza kuwaza, yani kuna dunia mpaka sasa hivi kuna watu wanabebana utaratibu, wanaenda kuoana tu kihunihuni hivyo. Nikasema basi sawa, karipotini polisi. Wakaenda kituoni na nikamwagiza OCD wa Muriet kwamba leo msilale, huyo binti atafutwe mpaka apatikane. Kweli wakafanya operation jeshi la polisi. Saa 9 wakanipigia, tumempata binti na muhusika tumemkamata.
Nikawa nina shauku ya kumuona mhusika huyo ambaye anaweza kubeba binti wa mtu hapo anataka kumuoa tu. Alafu mbaya anamfuata shule. Yaani mtu anakuja hapa anabeba hapa binti anaondoka naye anaenda kuoa. Kwa hiyo juzi nikaenda pale kituoni nikamkuta yule bwana, nikamuita na yule binti nikamuita, na bahati mbaya yule binti wakawa wamemuumiza nyonga huku, mkono, mguu, hapa shingoni, sio walimkaba. Yaani mambo ya ajabu ajabu kidogo hivi. Kwa nikaongea na yule binti, nielezee story, akanisimulia huyu ananisumbua miaka mingi na nini, simtaki, mimi bora nife, sitaki kuolewa. Ana mambo elfu. Nikamuuliza na yule msela, hey, vipi umesoma? Ndiyo nimesoma. Level gani? Chuo. Chuo msomi, unauaje unataka kuoa mtu hakutaki? Nisamee. Very simple. Wanawake hawapo huko nje kote, mbona watu wapo wengi tu? Hana majibu. Ulichofanya ni sawa, sio sawa? Sio sawa. Sheria ichukue mkondo wake, ndiyo. Kwa hiyo tukaviachia vyombo vishughulike naye kwa mujibu wa sheria, afikishwe mahakamani, aende kupewa haki anayostahili kufanya nini? Kupewa. Na nikawaambia yule binti wamlinde. Sasa nitoe wito kwa wananchi na viongozi wa serikali ngazi ya kata, vijiji na vitongoji. Kata yoyote akipotea binti yoyote wa shule, mtendaji tunaanza na wewe. Hili lazima tukubaliane. Fanyeni vikao na wazazi, waelimisheni umuhimu wa elimu. Mtoto wa kike sio mtu yoyote anaweza kujibebea, anajiolea tu, sio sawa. Na nyinyi mabinti mkifanyiwa ukatili, toeni taarifa, msikae kimya, ili muweze kutimiza ndoto zenu. Na hapa mnaye mkuu wa wilaya ambaye toka akiwa Mtwara ni kiongozi aliyepinga ukatili, ninamjua huyu Mwinyi. Mmepata mtu sahihi. Na Mheshimiwa DC, hapa mimi nikuelekeze, wilaya hii bado ina mila za ajabu ajabu, kubeba beba mabinti wanaenda kuoa huko, binti anafungiwa hata mwezi, akija kupatikana ana mimba, ndoto zake zimeisha, na wengine wanaambukizwa mpaka magonjwa ambayo ni hatari. Hili jambo lisimamie pamoja na kamati yako ya usalama. Jambo la mwisho kwa leo, hatuna taifa lingine tofauti na Tanzania. Tanzania yetu hii iko moja dunia nzima, na hili taifa haligawanyiki popote. Tuna wajibu kila mmoja kulinda umoja, upendo na mshikamano wa nchi yetu. Tusikubali taifa letu likaingia kwenye vurugu za aina yoyote. Tusikubali mtu yoyote akawashawishi mfanye fujo. Pale Tabora mwaka huu kuna wanafunzi walifukuzwa shule nzima. Mliipata hiyo taarifa? Walifanya nini? Walichoma darasa. Sasa hapa asije akatokea mtu akajichanganya, ataharibikiwa. Wajibu wenu, someni, lindeni mali za shule ili wadogo zenu waje kupata elimu ambayo nyinyi mmefanya nini? Mmeipata. Mob psychology zisiwepo kwenye hii shule.